Yes, kwa mara nyingine tena tunapokutana kwenye Kariakoo Derby, Young Africans akiikaribisha Simba Sports Club. Ayoma TV tumetia timu hapa ndani ya viunga vya dimba la Benjamin Mkapa na tuko na familia ya wananchi na wana Simba. Yes, tukianza na baba mwenye nyumba ambaye yeye ndiye mwenyeji wa mchezo huu wa leo. Kiongozi, kwanza uhali gani?
Niko vizuri, niko bomba, niko fiti.
Bwana, tunahamia kwa shemeji, shemeji wa taifa, uhali gani?
Niko poa, niko bie kama unavyoniona, niko up.
Yes. Bwana, leo hii kuna matokeo yote matatu. Kuna ushindi kwa Young Africans, kuna ushindi kwa Simba Sports Club, alikadhalika kuna sare hapa, kuna suruhu leo hii. Ujambo?
Jambo.
Kwema?
Kwema.
Leo hii bwana, matokeo yote yapo hapa. Familia imeamua kuja na matokeo yote matatu, lakini matokeo yapi yatakuwa na nguvu leo hii? Tukianza na kichwa cha familia.
Matokeo yote atakuwa na nguvu, ila kwamba kwangu mimi ndo mazuri zaidi. Kwa sababu mimi ndo natakiwa nishinde, mimi ndo baba mwenye nyumba. Na mimi ndo ni wa kwanza kuzaliwa mwaka 35. Kwa mimi nina tija ya kushinda. Nionekane kama mimi na babangu upo wapi.
Kwa hili ubaba wako udhihirike leo hii, ni inabidi upate ushindi.
Inabidi nipate ushindi ili nikae vizuri kwa ajili ya kuwapasua watu wengine wanaokuja. Kwa sababu sitaki kuvunja rekodi yangu ya unbeaten. Kwa hiyo nataka leo nishinde, niendelee kuwa unbeaten katika misimu miwili tofauti, kwamba misimu yote miwili mimi unbeaten, ndio nataka niwe hivyo.
Yes. Ni kama leo hii ni kama unbeaten run yako inaenda kufikia kwenye mashaka hivi. Unaona ikiathiriwa kwa namna unavyoenda kukutana na mtani, ama unaona ukienda kupeleka moto na kuendeleza rekodi yako maridadi?
Mimi sitaki kuvunja rekodi yangu. Mimi nataka nipeleke moto wa kisawasawa, sio wa masiala. Nataka nipeleke moto kweli kweli. Nishamwambia, nishamtuma Christian Mayele kwamba tunataka moto uendelee, uwapasue katika ligi. Ukiacha zile gawa jamii, na tunataka kwenye ligi uwapasue. Yuko fresh, Feisal yuko fresh, Aziz Ki yuko fresh. Mimi naamini hao wanapasuka mwanzo mwisho, mapema dakika 15 tu.
Kama goli ngapi hivi unaziona?
Mimi naziona kama tatu hivi.
Mapema kabisa.
Mapema tu. Mimi naenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, naongoza mimi. Sasa sijui naongoza na goli ngapi.
Lakini Yanga kwenye mechi za hivi karibuni kipindi cha kwanza anaonekana anatoka mtupu. Pengine leo kipi kinakupa kiburi cha kwamba mapema tunapata goli?
Sisi huwa tunakamiwa na timu ndogo. Kwa hiyo wanavyocheza kipindi cha kwanza wanacheza kwa kutumia nguvu za ziada. Kipindi cha pili quality inaongea. Kwa hiyo sisi kipindi cha pili tunakuwa tuna nguvu za quality yetu ya kawaida. Wao wanakuwa wametumia nguvu nyingi, wanakuwa wanapoteza sasa zile nguvu. Kwa shapoteza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sisi ndo tunapasua. Kwa sababu wanakuwa wanakamia.
Matokeo leo yanaamuliwa na nani na nani leo?
Aziz Ki, Feisal na Mayele wanaamua.
Ina maana kila mmoja anaingia kambani leo hii,
Anaweza kama mmoja au wawili, mmoja akapiga goli mbili au wote wakaingia kambani.
au mwingine akatoa assist.
Yes, wanashirikiana leo, wanapasua tu.
Ila mtani kwa maana ya shemeji hapa amekuwa na wachezaji nyota ambao wamekuwa ni tishio kweli kweli. Kuna Musa Moses Phiri na wachezaji wengi tishio. Pengine kuna yupi ambaye anakupa mashaka mpaka hivi sasa anahatarisha ile hali yako ya ushindi?
Hawana wachezaji wabaya. Ndio maana ya dabi, kwamba dabi timu nyingine pia nayo itakuwa ni bora. Ina maana kwamba timu yangu mimi ikiwa bora sana kuliko wao inakuwa sio mpira. Wao wana wachezaji wazuri, wanafili na wanachama. Ni wachezaji wazuri ambao wanajua mpira na wanajua kuchezea mpira.
Ndani ya Simba nzima unaona wachezaji gani
Ndani ya Simba nzima kwa sasa hivi Chama na Fili.
ndio ambao wanaweza wakaiamua mechi?
Yes.
Ila ndani ya Young Africans
Wote. Yanga kila mtu kidonda. Yuko moto, kila mtu yuko moto. Kwa Yanga hii kila mtu kuanzia katikati kina Aucho, kina Feisal pale, kuna Shwaboi katikati, kuna Bangala na Kichafua. Kija mbele kuna Winga, kuna Moroko huku, kuna Kisinda huku. Yoyote yule anaamua mechi. Katikati hapa unakuta kina Aziz Ki hapa, kina Mayele, yoyote anaamua mechi.
tunaenda kuzitazama tena show za Kisinda. Salamu gani unatuma kwenda upande wa pili?
Nawaambia tu upande wa pili kwamba sasa hivi hii hauwezi kuzuia maji kwa uvua kwa ungo. Yaani wataloa tu, lazima tutawafunga tu. Hiyo haina shaka, tunawafunga tu.
Lazima.
Lazima hiyo mipango lazima.
Bwana, Mwenye nyumba anakwambia leo hii ushindi ni lazima. Twende kwa shemeji. Shemeji kwanza ametamba sana hapa, mtani wako. Alikadhalika ndiye baba mwenye nyumba, kichwa cha familia. Amekutisha kwa lolote lile?
Hajanitisha, afu hao wanamsema wao daima mbele, mwiko nyuma, sijui. Sasa Mgunda leo anaenda kuuvunja ule mwiko.
Kwamba inakuwa daima mbele alafu nyuma panakuwaje?
Yaani ule mwiko ndio unaenda kuvunjwa leo na Juma Mgunda anaenda kuuvunja.
Kwa kwanza leo hii Yanga ule mwiko wake wa nyuma unakatwa.
Unakatwa kabisa, unabaki kipisi.
Ila Mgunda hakuwahi kufurukuta mbele ya Nabi. Uone leo hii kama anaenda kuungana na Simba ambayo imekuwa ikipata majonzi inapokutana na Yanga hii.
Yaani kwanza unaweza kusema kwamba Mgunda kipindi hicho alikuwa ni kocha mzuri, pia na wachezaji waliokuwa nao hawana ubora kama waliokuwepo wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ubora wake na amewakuta wachezaji wazuri, ule ubora utaongezeka na kitatokea kitu kikubwa sana leo.
Ndio. Lakini mpaka hivi sasa matokeo gani ambayo unatazamia zaidi kwenye mchezo huu?
Yaani mimi lolote tukifunga moja mawili, kwangu mimi nikipata ushindi nitafurahi.
Lolote ni pamoja na kufungwa.
Siwezi kufungwa kwa leo. Leo sifungwi mimi. Mimi nilifungwa mara mbili na hawa. Kipa sikumwamini yule Kakolanya. Leo anadaka mwenyewe.
Manula.
Manula. Yaani ndio kipa namba 1 Tanzania.
Ina maana Yanga akikutungua na Manula yupo golini utaongea nini tena shemeji?
Itakuwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya imetokea. Lakini mnaenda mechi ya sita mpati matokeo mbele ya Young Africans.
Bahati mbaya.
Unaona leo hii unaenda kufanya vyema mbele ya Yanga ambayo imepanga kufufukia kwako
Tushajifunza na wanakopita hao na sisi tumeshapita.
kabisa. Neno moja kwenda kwa kichwa cha familia.
Nawapenda sana.
Ila leo
Wanapasuka hawa.
bwana, ndo hivyo, utani upo pale pale, familia ipo pale pale na udugu uko pale pale. Kumbuka tu kwamba Yanga na Simba ni kitu hiki kimoja, ila ni utani tu ndio ambao unawatenganisha. Tuko na familia hapa inayoundwa na Simba pamoja na Yanga. Yanga ikiwa ndo kichwa cha familia kwa maana ya kuzaliwa mwaka 1935 kabla ya Simba kwenda kuzaliwa mwaka 1936. Matokeo yatakuwaje? Yote kupitia hapa hapa Ayoma TV tutaweza kufahamu ni yapi hasa yanajiri ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Super Diego nyuma ya kamera, Bruno Kaolera, shukrani sana.